Tangu nimewahi kuwa na ule mwanaume, sijawahi kuwa na mwanaume yoyote kwenye maisha yangu. Sijawahi. Since I met him. And even before him, mi nilikuwa na baba mtoto wangu all 3 years, sijawahi kuwa na mwanaume mwingine.
Siku chache baada ya msanii wa filamu hapa nchini Tanzania Nana Dolls, ambaye pia ni video vixen wa nyimbo kadhaa za wasanii wa hapa nyumbani Tanzania akiwepo Alikiba kwenye wimbo wa Utu, Nana Dolls ambaye alijizawadia nyumba ya takriban milioni 500 siku ya birthday yake, kuanza kuzua maneno mbalimbali kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya udaku huko mitandaoni, ikiwepo kwenye peji ya dada wa taifa Mange Kimambi, ambapo alimtaja boyfriend wa Nana Dolls ambaye pia ni Mkenya na mbunge huyo kutoka nchini Kenya, na kusema kwamba ni mme wa mtu. Kwa hiyo Nana Dolls alituhumiwa kwamba anatembea na mme wa mtu na pia ana wanaume wengine mbali na mwanaume huyo ambao pia wamesaidia kujenga nyumba yake. Na baada ya tuhuma hizo, Nana Dolls aliibuka na kuzikana tuhuma hizo kupitia video mbalimbali ambazo pia zimesambaa mitandaoni, ambazo alidai kwamba yeye mtu wake ni huyo MP ambaye ni mbunge wa Kenya.
No, it just affected me so much. Unajua, that guy is an MP and ni mtu ambaye watu wanamwamini and ni mtu ambaye I don't know, hanaga skendo, anaishi tu maisha yake. You see now kuja kumweka kwenye position ambayo kwamba unatembea na mwanamke ambaye pia ana wanaume wengi, yani sio wewe peke yako, it's absurd, si na nini. So mambo yanakuwa yanaendelea ni mengi sana to the point kila mtu anakuwa so overwhelmed.
Sasa kupitia Sukari Media utaweza kumfahamu huyo MP ambaye Nana Dolls anasema ni mwanaume wake, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumza maneno tofauti tofauti kuhusiana na huyo mbunge wa Kenya. Huyo mbunge ni nani hasa? Mbunge mwenyewe anaitwa Ronald Kamwiko Karauri, ni mfanyabiashara mashuhuri, kiongozi wa kampuni na mwanasiasa kutoka Kenya. Kwa sasa anahudumu kama mbunge wa Kasarani na pia ni mkurugenzi mtendaji, yani CEO, na mwanzilishi mwenza wa kampuni ya kubeti ya SportPesa, kampuni ambayo ni maarufu sana duniani. Karauri alizaliwa katika kaunti ya Meru, Kenya, kwa Matthews Adams Karauri aliyewahi kuwa mbunge wa Tigania. Alikulia Nairobi akihudhuria shule ya msingi ya Harambee huko Buruburu, kisha akajiunga na shule ya upili ya Mang'u. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea uhandisi wa mitambo, lakini aliacha masomo yake katika mwaka wa tatu ili kufuata ndoto zake za kuwa rubani. Mnamo mwaka 2000, Karauri alichaguliwa kama mmoja wa wanafunzi wa mafunzo ya urubani na Kenya Airways na alipelekwa Ethiopia kwa mafunzo zaidi. Baada ya kukamilisha mafunzo, alifanya kazi kama rubani mwenza wa Boeing 737 kutokea Januari 2003 hadi Disemba 2008. Aliendelea kupandishwa vyeo na kuwa kapteni, akihudumu katika nafasi hiyo kutoka Januari 2009 hadi Disemba 2014. Lakini pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha marubani wa Kenya kiitwacho KALPA. Baada ya kustaafu kutoka Kenya Airways mwaka 2015, Karauri alishirikiana na wenzake kuanzisha kampuni ya SportPesa ambapo alichukua nafasi ya mkurugenzi mtendaji mwaka wa 2016. Chini ya uongozi wake, SportPesa ilikuwa chapa ya kimataifa ikihusisha ushirikiano na vilabu vikubwa vya soka kama Everton na Hull City. Mnamo mwaka 2022, Karauri aliingia katika siasa na alichaguliwa kuwa mbunge wa Kasarani kama mgombea huru akipata kura 32,406 na kuwashinda wagombea wengine. Karauri alikuwa amemuoa mwanadada Ruth Karauri ambaye pia ni rubani wa Kenya Airways, na kwenye app ya Mange Kimambi ndiye aliyemtaja kwamba ni mke wa Karauri. Ruth na Karauri wana watoto watatu pamoja. Hata hivyo, ripoti za hivi karibuni ambapo ukimuhusianisha pia Nana Dolls ambaye amezungumza, amesema kwamba Karauri hakuwa na mke wakati wanaanza mahusiano yao. Kwa hiyo ripoti za hivi karibuni zinaonyesha kuwa ndoa yao imevunjika kati ya Karauri pamoja na Ruth. Karauri ametambuliwa kama mmoja wa viongozi wa biashara wenye ushawishi mkubwa nchini Kenya na kujumuishwa katika orodha ya Top 40 Under 40 nchini Kenya. Kwa hiyo kwa ufupi, huyo ndiye Ronald Karauri ambaye anahusishwa Kuwa na mahusiano na msanii Nana Dolls. Na bila shaka umeweza kumfahamu japo kwa uchache, ni mtu ambaye ana pesa si mchezo. Hii ni Sukari Media. Subscribe, share, comment na unaweza kulike pia ili tuweze kuleta habari nzuri zaidi ambazo zitakuvutia.